Ya, haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Najua maneno haya ninayoongea yanaweza yasisikilizwe ama hata yakisikilizwa yasizae matokeo ambayo mimi nilikusudia au nilitamani au nina shauku ya matokeo fulani yazaliwe. Lakini kwa kuwa wajibu ambao niko nao ni kuongea, kwanza nitatakiwa nitimize wajibu wangu wa kuongea. Lakini jambo la pili ambalo lafanana na hilo ni kwamba wakati fulani dunia inaweza ikajua kwamba huenda kuna watu walikuwa na akili nyingine, hata kama walirithishwa au waliiga, lakini walikuwa nazo. Leo naongea tu kidogo kwamba kwa nchi za Kiafrika, kwa nchi kama Tanzania, kupata uongozi ni kitu ambacho watu wanakuwa wanakitafuta kwa udi na uvumba. Yaani leo ukiangalia wananchi wanalalamikia tu viongozi wao, unajua yule mbunge, utafikiri kama vile wao wakipata hiyo nafasi watafanya chochote cha maana. Lakini najaribu kuongea hapa nini? Swali langu, uongozi kwa nchi zetu za Kiafrika, uongozi ni kifo au uongozi ni ulaji? Je, uongozi ni ulaji na unafuu wa maisha ya kiongozi na watu wawili watatu wanaomzunguka, au uongozi ni kifo? Kama uongozi ni kifo, mbona wanaotafuta uongozi hasa kwenye nchi zetu, sijajua nchi nyingine za Kiafrika, lakini kama Tanzania uongozi ni kitu kinachotafuta kwa udi na uvumba. Wasemaji wengine wanasema kwamba kuna wengine huwa wanafanya hata michakato inayohusisha hata kuua ndugu zao, au wanafanya michakato inayohusisha aidha rushwa, uganga wa namna mbalimbali. Yani hivi unaweza ukawa unakitafuta kifo kwa kiwango hicho, kwa sababu kwa mazingira kama tulionayo Afrika ni kwamba kiongozi angetakiwa kutufanya sisi tusio watumwa wa wazungu, na akionekana kiongozi wa namna hiyo anayejaribu kututoa kwenye utumwa ambao wazungu wanatumikisha nao, anachukiwa, anatengenezewa namna ambayo kwa namna moja au nyingine atakuwa hatarini. Sasa swali ni je, uongozi ni kifo au uongozi ni ulaji? Na kama ni kifo, hebu tuone kweli viongozi wetu wanaishi kwa namna ambayo ni ya kifo. Naongea kwa sababu najua mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani tuna uchaguzi wa serikali kuu, lakini mimi nipende kuwajulisha Watanzania wote kwamba asilimia zaidi ya 90 au 98 ya watu mbalimbali wanaotafuta nafasi mbalimbali na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, kuanzia mwenyekiti wa mtaa, wengi wao wanatafuta ulaji. Yaani wengi wao ulaji fulani, yani namna fulani ya wepesi ya kula bila kufanya kazi. Wengi wao haumkuti akiwa kwenye harakati za kujaribu kuona mtaa huu nilioko, kijiji hichi nilichopo, katika kijiji hiki nini kitabadilika, nitaumia kiwango gani, nitagharimika kiwango gani ili kijiji changu, mtaa wangu, eneo hili nililopo liwe na hatua fulani. Sio aina ya mawazo, sio aina ya vitu ambavyo jamii tulionayo sasa inavyowaza kwa sehemu kubwa. Kwa ninachoongea ni kwamba okay, naweza nikawa naonekana mbona kama unaongea vitu fulani tu vya ubiri Injili. Kuna wakati ambao hao tunaosema tuwahubirie Injili ndio watu ambao ni wapiga kura. Hao ambao tunatakiwa tuwahubirie Injili ndio watu ambao watachagua watu ambao ni kazi yao ni ulaji na kazi yao ni kuchumia matumbo yao. Maana yangu ni nini? Tusipige kura? Hapana, kura tupige. Ila maana yangu nini? Nitakuja kuelezea kwenye video nyingine kwamba ni kwa nini ni vigumu sana mcha Mungu kuingia kwenye ngazi za maamuzi kwa njia za kawaida, na hata akiingia hawezi akadumu. Hawezi akadumu. Kwanza ni vigumu sana mcha Mungu au mtu wa Mungu, mtu mwema, mtu mwenye utu, mtu mwenye ubinadamu, mtu anayeweza akajali maumivu ya watu wengine kuingia kwenye nafasi mbalimbali za madaraka. Na ni kwa sababu hiyo tutegemee tutaumia na kuumia, labda mpaka yatokee maajabu ya Mwenyezi Mungu aliye juu ya vitu vyote. Hapo ndo tunaweza kuwa salama. Vinginevyo kwa system, mifumo, mambo yalivyo, tutegemee tutaumia, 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 tutaumia. Okay, naweza nisiwe na maneno maelezo mazuri sana, lakini maana yangu ilikuwa ni kwamba uongozi katika nchi za Kiafrika ni ulaji. Ni ulaji, na kama sio ulaji basi ni kukubaliana na kila watakachokuambia wakubwa, na wakubwa hao wana wakubwa wao, ambao wakubwa kabisa wa wakubwa ni wazungu. Yaani kwa sisi wacha Mungu nasema aliye mkuu ni Mungu, ila kwa wanadamu ambao wanaishi sasa wanaamini mkubwa wao ni mzungu, na ni kwa sababu hiyo mzungu anakuwa ni kiumbe anayeheshimiwa kwenye maeneo kadha wa kadha, anayepewa hadhi fulani kubwa au kwa namna kadha wa kadha kuogopwa na kutetemekewa kwenye maeneo mbalimbali, na hata utendaji wa asilimia kubwa ya watu unategemea mzungu kasema nini. Okay, nitakuja kufafanua kwamba kama nchi zetu hazitapata kiongozi mcha Mungu. Kiongozi mcha Mungu ni kiongozi ambaye anaweza kawa yuko tayari yeye kupoteza maisha yake ili watu wa chini yake wapate. Maandiko katika Yohana 10:11 yanasema mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji ni jina la mfano. Kiongozi mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ndio maana na Magufuli always walikuwa wanarudia kwamba mimi nimesacrifice maisha yangu kwa ajili yenu. Maana yake Magufuli kuna kitu alikuwa anakifahamu kwenye hiyo kauli yake, kuna kitu alikuwa anakifahamu kwamba maisha yake yako hatarini. Uongozi ungekuwa kwa staili kama ile, tusingewaona watu wakitafuta uongozi kwa udi na uvumba, kwa sababu ni unatafuta kifo, unatafuta hatari yako wenyewe. Mimi niliambia kwamba Injili hawatakiwi tu kuhubiriwa walevi fulani wa mtaani, hapana. Wote viongozi kanani, muwe mnafahamu popote ambapo hautendi kwa haki, popote popote, vyovyote unavyoniona ni mwepesi, ndio sina connection, ndio kajamaa fulani hivi, ndio, lakini ni vema ufahamu kwamba wewe sio final say. Ni vema ufahamu wewe pamoja na jeuri yote ulionayo, ila wewe sio msemaji wa mwisho wa maisha yako. Ni vema ufahamu. Ni vema ufahamu, sishindani na yeyote, ila nawakumbusha tu kwamba Ni vema sana mwe mnafahamu uongozi ni kifo, na unapoenda kwenye uchaguzi kama hivi, msiwe ni watu ambao mnatafuta uongozi kwa gharama yoyote. Hapana. Kiongozi kabisa kabisa unatakiwa kuishi kwa namna ambayo huo unafahamu maisha yako wewe yataingia hatarini kwa ajili ya watu. Vinginevyo wewe ni tapeli, ni mwizi, ni mchumia tumbo tu, bila kujalisha ni nani, una cheo gani, ni tapeli my dear. Uongozi kabisa, uongozi kabisa kabisa. Ungekuwa ndo uongozi watu wanaopigania wanaenda kuishi hivyo, Tanzania leo tusingekuwa hivi, kwa sababu tungekuwa tuna marais, tungekuwa tuna watu wenye nyadhifa mbalimbali wanaotafuta wao wawe hatarini, ila watu wanaoongoza wawe salama, watu wanaoongoza waishi vizuri, rasilimali za nchi zigawanywe pamoja, au watu watengenezewe mazingira mazuri ya wao kuishi na kutembea katika nchi hiyo. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani ambaye yuko katika hatari kubwa kurudi gerezani, na wala siogopi kujitambulisha kwamba mimi ni wa njia na falsafa ile, na nitakujia kwa namna kadha wa kadha ambazo zinaweza kutafsirika kwa namna kadha wa kadha, lakini maana yangu ni kwamba watu wa aina zote wanatakiwa kufahamu wanatakiwa kuishi maisha ya aina gani bila kujalisha nafasi zao. Bwana yu karibu kuja. Hii ndio maana neno Maranatha.